Katika taarifa tanzia, mtazamaji, ni kwamba huzuni imetanda katika kijiji cha Matura Magumu huko Kinangop kwenye kaunti ya Nyandarua baada ya jamaa mmoja kumuua mtoto wa jirani yake na kuwajeruhi wengine wawili wa umri wa miaka 2, miaka 3 na miaka 16. Mwili wa kijana wa miaka 2 ulipatikana msituni baada ya kutoweka kwa siku 2. Mshukiwa Kimano Kihiu alikamatwa katika eneo la Kathwariga na wakazi waliojawa ghadhabu ambao baadaye waliteketeza nyumba yake. Kamishna wa Nyandarua Jardesa Abdulkadir anasema mshukiwa anaendelea kuzuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Mwakilishi wa kike wa Nyandarua Faith Gitau amehimiza polisi kuharakisha uchunguzi.
Junior arohurũka ũhoro.
Tunauliza county commissioner, tunauliza vitengo vyote vya serikali kufanya upelelezi haraka na kuhakikisha wamefikisha huyo mtu kotini na kufunga maisha, kwa maana huyo mtu ni mtu ambaye hafai kuishi pamoja na wananchi. Huyo mtu anafaa kuishi katika bogani na wanyama.
Polisi wajabini wapeleke huyo mtu kotini na wahakikishe huyo mtu amefungwa maisha, kwa sababu huyo sio mtu ako na roho ya utu. Huyo ni mtu ako na roho ya unyama na hatakikani kamwe kukaa na watu. Kwa hivyo huyo mtu lazima afungwe maisha. Jambo lingine, naomba serikali yetu hapa kwa Kanyua hakuna police, gari ya polisi. Kwa hivyo wakati hiki kitendo kikitendeka waliita polisi, lakini hawangekuja kwa sababu hawana gari.
Takriban shule 33 za msingi.